Tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini nyinyi hamsherekei.
Naam. Ehe.
What is the difference between Islamic and the Christian?
Okay. Sisi hatusherekei kuzaliwa kwa Yesu. Si kutosherekea kuzaliwa kwa Yesu, hata kuzaliwa kwa Musa hatusherekei. Ni nabii wa Mungu. Hata kuzaliwa kwa Ibrahim hatusherekei. Kwa sababu gani? Hakuna clear verse inayosema Yesu amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hakuna. Kwa hivyo tunajua kwa kuwa hakuna, iko aya Yesu alizaliwa, iko. Tunakubali Yesu alizaliwa na mwanamke bikira anaitwa Maria, lakini tarehe na siku na mwezi haikuandikwa. Kwa kuwa haikuandikwa, hatutaki gesi kwake, hatutaki kubahatisha. Na hakuna mahali Mungu alisema sherekeeni kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 mwezi wa 12, sherekeeni. Hakuna hiyo. Kwa kuwa Mungu hakutuambia tarehe na mwezi na hakusema tusherekee, sisi tukaona kitu ambaye Mungu hata hajaona kama ni business, tukae kando. Tukaona ni none of our business. Sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Sasa ili niwe wrong, sio unasherekea.
Eh?
Wapi Mungu anasema sherekea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 mwezi wa 12? Nipe. Ndio sasa uniconvince. Uniconvince na mimi nianze kusherekea. Ama sio hivyo Wakristo? Si ni hivyo? Si inafaa kuwa hivyo? Haya, nipe basi. Wewe ambaye unasherekea. Mimi sisherekei kwa sababu sijaona verse. Mnaelewa vizuri eh? Si ni Biblia ndio inatuongoza? Ndio kwa mic. Si ni Bible ndio inatuguide?
Eh.
Na Waislamu si wanakuwa guided by the Quran? Waislamu, Muslims.
Eh.
Ile kitabu inawaguide ni Quran. Wakristo ni Bible, si ni kweli eh? Kwa hivyo chochote unachofanya iwe per the Bible. According to the Bible, si ni kweli eh? Sasa wewe unasherehekea, just help me. Wapi imeandikwa tarehe 25 mwezi wa 12 watu washerekee kuzaliwa kwa Yesu? Nipe. Hakuna eh? Sasa
Umeuliza swali bwana, umerudishiwa, umerudishiwa.
hakuna. Haya, mpatie sasa. Lakini sasa kwa kuwa hakuna, si hakuna. Si unajua hakuna?
Kweli.
Hakuna. Sasa ile tarehe 25 mwezi wa 12 nini imefanyika? Ndio Wakristo wao wanasherekea by back door, kwa mlango wa nyuma. Lazima tuangalie, si ni kweli? Si ni kweli ndugu yangu?
Eh.
Hapa Kenya kuna siku, kuna kitu inaitwa Kapenguria 6. Unakumbuka?
Eh.
Ni kina nani hao?
Wale viongozi wa Kenya walifungwa.
Walifungwa. Walipoachiliwa, si tumepata independence, tumefurahia.
Aha.
Kwa hivyo tumefurahia ile independence, kuachiliwa kwa viongozi wetu, si ni kweli?
Aha.
Kule Uyahudi pia kuna scenario kama hiyo. Ilitokea tarehe fulani mwezi fulani wakasherekea. Sasa nyinyi mkawa pia mnasherekea indirectly kwa back door, kwa mlango ya nyuma. Wapi? Yeremia 51:32 kama sijakosea. Mpe asome usikie hiyo maneno.
52:31 ndio hii, angalia na macho yako vizuri, hata kama nimekutayarishia ndio hii.
Inasemaje? 52:31. Soma mwenyewe.
Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37
Inasemaje? Hata ikawa mwaka wenyewe ni ya 32, mwaka wa 30 ilikuwa ni 37, mwaka wa 37
na saba kwa kuhamishwa kwake Yehoyakini
alihamishwa Yehoyakini mfalme wa Yuda.
mfalme wa Yuda
Yuda ni Israel.
katika mwezi wa 12
Mpe mwezi ulikuwa ni mwezi gani?
12
Disemba eh? Mpe aendelee.
siku ya 20.
siku ya 25 ya mwezi.
Ehe. Mpe tarehe 25 mwezi wa,
12.
si ndio mnasherehekea Christmas?
Eh.
Na ndio imetajwa hapo. Nini imefanyika? Mpe aendelee sasa.
Inasema Evil Merodaki mfalme wa Babeli
Ehe. Evil Merodaki mfalme wa Iraq, Babel,
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa, akamtoa.
mwaka wa kwanza. Ehe. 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 Wapi? Wapi?
Wacha ajaze.
Gerezani.
Kumbe tarehe 25. Mpatie.
Anayo ba.
Usiende, usiende, usiende baba. Usiende. Angalia, hii ni Bible. Baba, rafiki yangu amesema anaitwa nani?
Hata anakataa mai.
Aka. Angalia, usiende.
Usiende bana.
Haya, simama pale usikilize.
Haya.
Ameona ukweli.
Haya.
Kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 ni sherehe ya kusherekea mtu kutolewa gerezani kule Kamiti.
Allah Kamiti.
Sio kuzaliwa kwa Yesu. Ni Independence Day ya Israeli. Kisha mtu anasema ati amezaliwa Yesu. Wapi? Sijaona mimi. Haya, mpatie huyu rafiki yangu.
Haya. Karibu sana kaka.
Haya kaka, habari yako kaka?
Nzuri.
Feel free, feel at home. Mimi naitwa Anwar. Wewe unaitwa nani?
Henry,
Henry. Henry, karibu katika mkutano. Mimi ni Muislamu na wewe?
mimi ni Mkristo,
Mkristo. Una swali ya kuuliza ndugu yangu nikupe mwalimu?
niko na swali.
Haya, uliza. Karaoke, jitayarishe.
Wakati
Oh, haya.
nyinyi mnaomba huwa mna face makeup,
Naam. Kweli.
na sisi Wakristo
Naam.
mahali popote tu umeangalia.
Mnaangalia mahali popote.
Inamaanisha kwamba nyinyi mnaamini Meka kuliko Mungu aliye juu ama
Haya, sasa wacha tuulize hiyo. Kwanza nakuuliza swali ndogo tu. Swali na swali utawajibu. Wapi katika Biblia imesema unapoomba elekea kokote? Iko hiyo? Face anywhere. Iko?
hakuna?
Hakuna. Wacha tuulize Mungu sasa. Unapoomba unafaa kuwa na direction? Tunauliza Biblia. Tuulize Biblia, si ndio eh? Kwenye Qur'ani iko. Hatuna shida nayo. Iko katika Suratul Baqara, sura ya pili, aya yake 141 imeelezwa kwa nini tuna face huko. Sasa tunaangalia kwa Bible pia. Iko ya kuface huko. Tena huko ambayo tuna face si ni Mecca? Ongea kwa mic, si ni Mecca?
Ni kweli.
Si pia tunaenda huko. Na huko huko ndo tunachinja mbuzi, ng'ombe, ngamia. Kama hauko huko na huku chinja huko, unachinja ukiwa hapa. Si uliona Waislamu wakichinjaga?
Kweli.
Ikifika ile Idul Adha wanachukua mbuzi ama kondoo wanachinja.
Kweli.
Sasa sikiliza Biblia inasemaje? 12:5 Kumbukumbu la Torati.
12:5 Kumbukumbu la Taurati inasema, angalia hapo.
Inasemaje?
Tena uangalie vizuri. Ndio hii. Lakini mahali atakapochagua
Lakini mahali atakapochagua
Bwana Mungu wenu
Bwana Mungu wenu, ni mahali Mungu atachagua, si mahali tunajiwekea, ni yeye mwenyewe anachagua. Bwana Mungu wenu
katika kabila zenu zote
katika kabila zenu zote, sio kabila moja, ni kabila zote,
apaweke jina lake,
na huko ndo anaweka jina lake,
maana ni makao yake,
na maana ni makao yake.
maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo,
Mungu anasema elekezeni nyuso zenu hapo, yani kibla yenu iwe huko. Huko ndo mnaelekeza uso yenu. Wakati mnafanya ibada mnaelekea huko. Endelea.
nawe wende huko,
Nawe na wewe pia ukipata chance enda huko.
pelekeni huko sadaka zenu
Pelekeni huko sadaka zenu.
za kuteketezwa na dhabihu zenu na sadaka zenu na sadaka ya kuinuliwa anayo.
Na dhabihu zenu. Mpatie. Mungu anasema kuna mahali atachagua. Akichagua anaweka jina lake. Akiweka jina lake anasema elekezeni uso zenu huko. Sawa eh? Na muende huko. Na huko sio Israeli. Wakati Musa anaambiwa haya maneno, alielezewa huko ni wapi. Teremka 21. Hiyo ya 12:5 ulisoma. Teremka 21 sasa.
Kumbukumbu la Taurati
12:5 sasa enda 21.
21.
Biblia imeweka wazi kabisa, unaelekeza uso wako huko, hii uso inaelekea huko, hii ndio kibla.
Sasa
Na unafaa kwenda huko. Soma 21.
21 inasema, na mahali atakapochagua Bwana Mungu wako
Inasemaje? Hiyo mahali ambayo Mungu atakuja kuchagua, Musa ndo anaelezewa.
apaweke jina lake,
Huko ambaye nyinyi mnaelekeza uso zenu na anaweka jina lake.
pakiwa mbali nawe mno, ndipo
Unaona sasa Musa anaambiwa iko mbali na wewe, sio hapa Israeli, iko mbali. Mahali iko mbali na Yerusalem. Na watu wanaelekeza uso zao duniani ni Tu ni Maka.
Ndipo utakapochinja katika kundi lako la ng'ombe na kondoo alilokupa Bwana.
Ehe. Utachinja ng'ombe na kondoo Mungu wako mpe. Unaona maneno eh? Sio imeandikwa katika vitabu. Unaelekeza uso wako huko na unaenda huko na unapeleka sadaka ya mbuzi na ng'ombe na ngamia na kondoo na unachinja.
Sasa ya kokote tunataka leo.
Hata sio wewe tu, hata Daudi alikuwa akielekeza uso wake huko. 5:7 Daudi, Zaburi.
Zaburi. Alafu ya kila mahali haya iko.
Ya kila mahali hakuna.
Hakuna kila mahali. Haya, Zaburi. Zaburi ngapi ngapi?
Zaburi 5:7 kama sijakosea.
5:7 mambo ya Zaburi.
5:7 kama sijakosea.
Tutaangalia tu.
Inasemaje?
5:7. Mambo ya Zaburi.
Inasemaje?
5:7 inasema, bali mimi kwa wingi wa fadhila zako, bali mimi kwa wingi wa fadhila zako nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kichwa nikielekea hekalu lako takatifu.
Bali mimi Takatifu mpe. Na yeye pia uso wake anaelekeza hekalu takatifu la nani?
Anayo
La Mungu. Lazima uwe na direction ya kuelekea. Daudi alikuwa na direction ya kuabudu, alikuwa anaelekea sehemu fulani. Zamani hii hekalu ni ile iko Jerusalem. Hiyo ndio hekalu. Kisha ikabadilishwa hiyo kibla, ikaja ikapelekwa ile iko Maka baada ya Muhammad kuja. Zamani Waislamu wote walikuwa wanaelekea huko uso yao kama vile Daudi. Kisha ikaja ikabadilishwa ikapelekwa Maka pale Al-Kaaba. Huko ndo tunaelekea na huko ndo tunaenda. Swali sasa, kwa kuwa ni Biblia imesema, wewe unaelekeza uso wako wapi na unaendaga kuhiji wapi?
Mimi nikienda kanisani, mahali ambapo kanisa yangu iko, ingia pale ndani niko face, mahali popote nitafesi nipeleke malalamishi yangu kwa Mungu.
Kwa hivyo una face anywhere.
Haya, wakati Yesu alikuja, hizo wakati wa kufesi na nini na kutoa viatu na nini, ilikuwa ile wakati wa Torati ya kitambo, Old Testament.
Naam.
Wakati Yesu alikuja, alimaliza hizo vitu zote kulingana na vile sisi tunaamini.
Okay. Kwa hivyo zilikuwa mbaya.
Alimaliza hizo vitu zote, akasema shida zako zote unampelekea yeye peke yake.
Kwa hivyo zilikuwa mbaya. Kwa hivyo shida yote unapelekea Yesu.
Unapelekea Mungu direct.
Sio Yesu.
Si Yesu, unapelekea Mungu. Yesu ni Yesu ako kwa Mungu, ako kwa utatu. Roho Mtakatifu
Shida yako wewe, ngoja. Shida yako ukiwa na shida, unapelekea Yesu au unapelekea Mungu?
unapelekea Mungu, Mungu ambaye ako na utatu, Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu.
Sawa. Haya, unapelekea Mungu ukielekea wapi? Uso wako.
Uso si lazima ifesi mahali popote.
Hii aya imesema ni uangalie, upeleke uso wako uelekee huko nayo
Kukiwa wakati hiyo ilikuwa wakati wa Old Testament.
wakati wa Old Testament.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ni agano la zamani.
Ndio.
Sasa hivi mko na kitu mpya.
Wakati Yesu alizaliwa, New Testament ndio ilimaliza hizo vitu za kitambo.
Okay, na tukiuliza hiyo maneno Mungu kama kuna jambo jipya,
kama kuna jambo jipya utauliza.
tuulize Mungu.
Muulize.
Mungu anasemaje? Huyu bwana anasema ameweka separation. Anasema hii ilikuwa ni kitu ya zamani zamani, sasa tuko na kitu mpya mpya, imeondoa ile ya zamani. Unasemaje? Amekopi constitution, anasema kuna old constitution imetupwa, sasa hivi tuko na new constitution. Ameapply kama hivyo. Sasa Mungu kwako hiyo maneno ina apply. 1:9 Mhubiri, sikiliza hiyo maneno.
Mambo ya Mhubiri 1:9.
Inasemaje?
Allahu Akbar. Ati mambo ya zamani ni kukuu. Haya.
Mhubiri 1:9.
Allahu Akbar. 1:9 mambo ya Mhubiri nasema.
Inasemaje?
Tunaelekea huku baba.
Anasema hiyo iko kweli, iko sawa. Inafaa tuangalie kibla, lakini ni kitu ya zamani. Sasa hakuna. Sasa kama sasa hakuna, tunauliza Biblia, ibada iko ama hakuna?
Hiyo ilikuwa ni katiba ya Kibaki ama ya Kenyatta. Ama ni katiba ya Moi.
Hakatai, ndugu yetu ni mtu mzuri, anasema imeandikwa lazima mtu aelekeze uso wake huko Maka, kibla, na aende huko, iko sawa. Lakini sasa hakuna, imeondolewa na Yesu. Sasa tunauliza Biblia
Inasema yaliyokuweko
inasemaje? Sasa huyu ni Mungu anaongea, anasema yaliyokuweko.
ndio yatakayo kwako,
Mungu anasema hiyo ndio itaendelea kwako. Kama ilikuwa kuna kibla na watu walikuwa wanaelekeza uso zao huko, hiyo hiyo ndio inaendelea. Endelea.
na yaliyotendeka
Yaliyotendeka zamani
ndio yatakayotendeka,
na ndio inaendelea kutendeka.
wala
Mpe.
Anayo.
Unasikia maneno? Hakuna kitu mpya mpya. Ile ile kitu ya zamani ndio Mungu ameendeleza. Una swali lingine ya kuuliza?
Sina swali.
Na? Kisha si tumesoma habari ya Musa? Si tumesoma maneno ya Musa? Huyu Yesu anasemaje kuhusu hiyo habari ya Musa pia? Si ni kweli inafaa tumuulize? 5:45 kitabu cha Yohana.
5:45.
Sikiliza Yesu anasemaje?
Unajua baba alisema Mungu ni tatu.
Mungu ni tatu, amesema hivyo.
Amesema hivyo eh.
Hiyo tutakuja tu polepole. Tutamfundisha polepole. Wacha tumfundishe kwanza ibada.
Haya. 3 5:43.
5:45. 5:45.
5:45 inasema.
Yohana inasemaje?
Kitabu cha Yohana inasema 45.
Inasemaje?
Msidhani
Sikiliza, huyu ni Yesu anaongea. Msidhani ya kwamba mimi Yesu,
ya kwamba mimi pole baba. Msidhani ya kwamba mimi nitawaishtaki kwa Baba.
msidhani ya kwamba mimi Yesu nitawashtaki kwa Mungu.
Yuko anayewaishtaki
Yuko atakayewashtaki ndiye Musa.
ndiye Musa.
Mpe.
Anayo.
Unasikia maneno eh? Yesu anasema rudini kwa Musa. Kwa sababu ukishika habari za Musa na utamwamini Yesu. Lakini ukikataza Musa utamkataa Yesu. Kwa sababu hawa ni manabii wa Mungu, wote wametumwa na Mungu. Wanaongea maneno kutoka kwa Mungu. Haina contradiction. Kwa hivyo sasa kuanzia leo ukiamua kuface Maka, ukawa na direction, una face uso wako, watu wakikuona watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe nani? Si ni Bible ndio imesema? Ukiapply kuanzia leo, ukiabudu una face one direction. Watu wakikuangalia tu watasema huyu ni nani? Ongea kwa mic.
Muislamu.
Kumbe Biblia inakuelekeza uwe nani? Na mpaka sasa hujajua bado. Haya, una swali lingine ndugu yangu?
Sina swali.
Haya, acha huyu naye tumsikie. Wewe tulia tusikilize, mpatie huyu rafiki.
Hawezi kufikiria sasa. Karibu sana kaka.
Haya. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Umesema unaitwa nani?
Dennis Mukaya.
Dennis Mukaya. Unakaa kama Muislamu. Bado tu kanzu sasa. Sunna unayo? Unajua wachungaji wengi wananyoa kama bulb. Inabaki haibaki hata nywele moja. Wewe umebakisha sunna kabisa. Unaonaje wewe Muislamu? Una swali ya kuuliza?
Sina swali.
Hii imani yote ya Waislamu tunafundisha, unakubaliana nayo?
Nakubali yenye nasikia, yenye sikii na achana nayo.
Hii uliyosikia yote ya kusema Uislamu dini ya Mungu, dini ya manabii, Yesu ni Muislamu, watu waelekeze uso zao Maka, waende kuhiji huko, na ikiwezekana wachinje kondoo, mbuzi, watu wale nyama. Hiyo yote mafundisho unakubaliana nayo?
Yeah.
Ukikubaliana nayo, si unafaa kutekeleza?
Yes.
Ukitekeleza watu watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Muislamu.
Uko tayari? Uko tayari? Kuwa Muislamu ni maneno mawili tu. It's not a big deal. Unaacha two words. Unasema there is none to be worshipped but one truth God. Mungu mmoja tu wa kweli. And Muhammad is his messenger. And Jesus is his messenger. Bas, ukisema Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu, ukakubali manabii wa Mungu na ukabia witness that there is none to be worshipped but Allah, hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu na manabii wengine ukawakubali, tayari wewe ni Muislamu. Uko tayari kutamka?
Jaribu kiasi.
Haya, kwa hivyo umeamua kuwa Muislamu mwenyewe. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu, Waislamu. Hakuna kitu kujipanga, ni kusilimu tu. Ati hakuna kitu kubwa kujipanga, unakuwa Muislamu.
Basi baada ya hapo unaendelea unajifundisha dini. Huyu ni mtu wa kusilimu. Huyu alikuwa anatusumbua, alikuwa anaitwa Peter Ngugi Wanyoike, sasa anaitwa Salim Ngugi. Peter imeenda. Yule alikuwa anaitwa Oscar Kariuki Githenye Gitahi wa mama nani? Huyo huyo akasilimu, Oscar ilienda, akabaki na Hassan. Hata wewe ukisilimu utasoma tu dini polepole. Practice makes perfect. Pole pole tu utakuwa perfect. Huyo akisimama sasa akifundisha utadhani ni shehe mkubwa kutoka Arabuni, kumbe ni mtu wetu tu hapa tu. Alisoma hapa hapa tu. So unasoma tu pole pole mpaka unakuwa perfect. Usio na wasiwasi, hakuna kitu kubwa. Unasilimu, unatamka hayo maneno mawili, basi. Jioni tunasali na wewe, tunakufundisha dini polepole mpaka utashika rada. Na ni lazima usome kwa sababu elimu ndio muhimu. Qur'ani sura ya kwanza kuletwa kwa Muhammad ni Iqra biismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq. Mtume anaambiwa soma. Kwa hivyo lazima usome, utasoma dini yako polepole. Sasa uko sawa? Uko tayari? Wangapi wanamkaribisha Muislamu? Takbir! Hao wote wanakupenda hawa. Hao wote ni ndugu zako. Ndugu zako katika imani. Unasemaje?
Asanteni.
Naam. Uko tayari? Are you ready to be with us? Uwe Muislamu. Uliwahi penda Uislamu?
Yes.
Ulikuwa unapenda mwenyewe. Kwa hivyo hata ukisilimu hakuna mtu anakulazimisha. Ni kutoka kwa moyo wako mwenyewe.
Yes.
Bas, sawa basi. Kusilimu ni maneno mawili. Shika kwa mkono wa kushoto hiyo microphone. Onyesha one, God is one. Kidole moja hivi. Ehe. Hii sasa ni kutestify mbele ya watu. Mungu ni mmoja practically. Una demonstrate. Unaonyesha wazi nimeamini sasa hivi Mungu mmoja kweli kweli. Sasa naisema kwa Kiarabu kisha na kutranslatea kwa Kiswahili, sawa? Anasema bismi lahi Rahman Rahim.
Bismi Lai Rahman Rahim.
Umeanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sadu an la ilaha illa waw wash ay an Muhammad Ashur Lai.
Ashhadu an la ilaha illa Allahu lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa waw lau wash hadu ana Muhammad Rasul Lai.
Sema nasema kwa moyo,
Nakiri kwa moyo.
nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, mmoja tu, Allah.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu moja tu, moja tu, Allah.
Na nimekubali kwa moyo
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila la kulazimishwa,
na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa, bila ya kulazimishwa,
bila la kulazimishwa, ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hapo ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir, takbir. Ndugu yangu, kwa hayo maneno ya kukubali Mungu mmoja tu na kukubali mitume wa Mwenyezi Mungu, ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir. Kilichobaki ni kitu kimoja tu, moja peke yake. 62:2 Isaia. Sikiliza kilichobaki. Moja tu. Mpe huyo. 62:2.
Kitabu cha Isaia 62:2 nasema hiyo moja
Imebaki moja tu. Ndio imebaki. Sasa ushakuwa Muislamu. Hivi saa hii wewe ni ndugu yetu Muislamu. From now on unaanza kupractice Islam na utasoma dini ya Uislamu. Kitu moja tu imebaki. Sikiliza hiyo.
Inasema na mataifa
Ehe. Ehe. Na mataifa Kuwa mtu wa haki, watu wote wameshuhudia. Endelea.
Na wafalme wote watauona utukufu wako,
Watu wote wameona wewe ni mtu mtukufu, Allah amekusamehe madhambi zako, huna dhambi tena. Endelea.
nawe utaitwa jina jipya.
Nawe mpe.
Anayo.
Inasema utaitwa jina jipya, unaanza maisha mapya, jina mpya, jina ya Kiislamu. Yako majina mengi. Umesema mwanzo ulikuwa unaitwa nani?
Dennis.
Dennis. Dennis tunatia ndani ya boksi, tunapiga sore top, tunarudisha uzunguni. Tunatafuta jina ya mitume na manabii, jina nzuri. Majina yako mengi: Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Daud, Musa, Isa, Muhammad, Umar. Hizo yote majina ya Kiislamu. Ungependa jina gani? Jina ya Kiislamu. Any name.
Hassan.
Eh?
Hassan.
Hassan. Hassan. Takbir. Takbir. Hebu nani anaitwa Hassan hapa? Hassan yuko wapi? Hassan yuko ngapi Hassan? 1, 2, 3. Hassan nyingine? 4. Mashaallah. Wako Hassan wengi hapa. Mwingine yuko huko Hassan, mashaallah. Mshapata somo yenu. Hassan ndugu yangu, karibu, you are very important Muslim. Bas karaoke. Kijana mchukue umweleze dini sasa.
Haya.
Mpe huyu amekaa karibu yako.
Alafu kuna ndugu yetu amesema wale walisilimu jana waletewe.
Ataleta kanzu amesema. Atakuja baadaye.
Amesema aletewe atapeleka madarasa wasome.
Basi sawa. Atakuja yule ambaye amedhamini hawa wanaosilimu kuwasomesha akuje. Haya, mpatie huyu ndugu yangu.
Haya, karibu.
Chukua kiti yako, kaa pale. Chukua kiti, chukua hiyo kiti yako, kaa pale. Wewe ni Muislamu, kaa karibu na yule mzee usikilize sasa. Haya rafiki yangu, habari yako?
Salama.
Mimi ni Muislamu naitwa Anwar, na wewe?
Naitwa Solomon Opai. Mimi ni Mkristo.
Mimi naitwa Anwar. Umesema wewe unaitwa Solomon.
Ndio.
Mimi ni mwalimu wa Kiislamu.
Nashukuru.
Na wewe?
Unajua nashangaa jinsi anavyosema ni mwinjilisti, but amegonga ndipo.
Oh, wewe ni mwinjilisti. Amegonga ndipo. Wewe ndio mwinjilisti. Unahubiri kabisa kanisani.
Ni ndivyo.
Haya bwana mwinjilisti, una swali ya kuuliza Waislamu? Kwa sababu hawa Waislamu wanahubiri Yesu kuwa ni mtume wa Mungu, nabii wa Mungu, na wanakubali manabii wote wa Mungu. Una swali ya kuuliza kama mwinjilisti?
Kuna swali linanichanganya kiasi.
Wewe mwenyewe inakuchanganya.
Laja kwa njia kaa hii ya kwamba mnaita Yesu ni mtume, lakini tukisoma Yohana 3:16 yasema waziwazi ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe pekee, ili yeyote amwaminie awe na uzima wa milele.
Hatuna shida nayo hiyo. Hatuna shida na hiyo.
Sasa
Wewe una shida na kuitwa mtume.
hapo tu ndio inanichanganya.
Sasa mimi nitakupa maandiko mawili. Hizo maandiko mawili uridhike nayo. Ya kwanza naanza na Waebrania 3:1. Namuuliza Mungu unasemaje kuhusu Yesu?
Waraka wa Ibrania 3:1.
Pili, nauliza wale walioishi na Yesu na wao wanasemaje?
3:1.
Inasemaje?
Hii mambo ya Waebrania inasema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu
Kwa hiyo ndugu watakatifu,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
mpe. Unakubali kushiriki wito wa mbinguni?
Wito wa mbinguni. Ya, ni kweli.
Sasa sikiliza, wito wa mbinguni ni kuamini aje? Endelea.
wenye kushiriki wito wa mbinguni, mtafakarini sana
Mtafakarini sana mtume.
mtume na kuhani mkuu wa muungamo yetu Yesu.
Nani? Mpe.
Yesu.
Mpe. Wito wa mbinguni ni kutafakari kwa Yesu ni nani? Rudia.
Mwinjilisti hajawahi ona hii andiko.
Hiyo ni mpya kwake.
Anahubiri lakini hajawahi hubiri.
Rudia tena.
Na inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume.
Mpe. Anaitwa nani?
Mtume
Nani huyo anaitwa mtume?
Yesu.
Kumbe Yesu unafaa kukubali kuwa ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Na ukikubali hivyo, watu wakisikia unasema Yesu ni mtume wa Mungu, watasema umekuwa dini gani? Watasema umekuwa dini gani?
Mbona akasema yeye ndiye njia, kweli na uzima?
Hatukatai yoyote. Huyu ni mtume wa Mungu, amekuja kufundisha watu njia ya Mungu, njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu.
Mbona akafa msalabani kwa ajili ya wanadamu wote?
Hiyo kufa msalabani mimi sijui hiyo. Hiyo ndo hatujui hiyo. Aliyekwambia alikufa msalabani nani?
Sasa alitufia msalabani kwa dhambi zetu kwa ajili ya kutubeba.
Hakuna kitu kama hiyo. Hapana baba.
Kwanza hiyo mtume amekubali.
Yeah.
Ha?
Amekubali ya mtume.
Kwanza hiyo mtume amekubali kwa Yesu ni mtume.
Sasa nitakubaliana nayo kulingana na jinsi pia mtakubaliana na ya kwangu.
Sawa, yako tutakuja. Lakini hii kwanza ya Biblia unakubaliana nayo?
La hasha, manake Biblia imemtaja kuwa mwana wa Mungu.
Haya, sawa. Kwa hivyo hii ya kusema Yesu ni mtume wa Mungu na iko ndani ya Biblia na ni Mungu anasema, unakataa? Live live.
17.
Namuuliza Yesu, wewe Yesu wewe, tuliambiwa wewe ni mtume, ulitumwa na Mungu. Ni kweli ulitumwa na Mungu? Tunamuuliza mwenyewe, sawa? 17:3 Yohana.
Haya,
Na sasa tunaenda kwa Yesu mwenyewe sasa.
na hii ukatae.
Hivyo ukataa.
Inasema hivi,
Sikiliza hiyo sasa.
na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema uzima wa milele ndiyo. Mpe kwanza. Mpe. Unakubali uzima wa milele? Unataka uzima wa milele?
Ndio. Na uzima wa milele.
Ngoja, kabla usome. Wewe unataka uzima wa milele?
Ya.
Mpe saa akwambie vile inapatikana.
na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndiyo huu.
wakujue wewe
Yesu anaongea anasema wakujua wewe Mungu
Mungu wa pekee wa kweli
wa kweli. Anasema Yesu, ya kwanza ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Uliyafanyaje? Uliyafanyaje? Mtuma. Mpe. Kumbe kitu ya kwanza ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli. Na Yesu, sawa.
Na nasema yeye ndiye njia.
Na Yesu Kristo ambaye ni mtume aliyetumwa na nani?
Yes. Na Mungu.
Ukikubali Yesu ni mtume na ametumwa na Mungu, Mungu anasema unapata uzima wa anasema Yesu hivi, uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo kuna Mungu wa pekee wa kweli na Yesu ambaye ni mtume alitumwa na Mungu, ndio unapata uzima wa milele. Na hivyo ndivyo wanaamini Waislamu, kwa Mungu ni wa pekee tena wa kweli, tena ni mmoja wa pekee, hana partner, yuko peke yake. God alone, only one. Qul huwa Allahu ahad. Hiyo ndio kweli, Mungu wa pekee wa kweli. Kisha kuna Yesu uliyemtuma. Yaani huyo Mungu ametuma nani? Huyo Mungu ametuma nani? Huyo Mungu wa kweli ametuma nani?
Yes.
Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani?
Yes, yes. Wa Mungu.
Ukikubali Yesu ni mtume wa Mungu, watu watasema umekuwa dini gani? Watu watasema umekuwa dini gani?
Kulingana na maandiko matakatifu yanashawishi ya kwamba jina ni moja ambalo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye Yesu.
Sisi angalia, sisi jina hatuna shida. Nasema hivi, jina hatuna shida nayo.
Kristo.
Kristo kuwa njia na uzima na kweli hatuna shida, kwa sababu ni kweli. Wewe huwezi kuwa Muislamu mpaka kwanza umkubali Yesu. Sisi hata huyo akisilimu ametestify Mungu ni moja, na amekubali Muhammad si Mungu, mtume wa Mungu, na amekubali Yesu ni mtume wa Mungu, ndiyo akawa Muislamu. Ukiwa unapinga Yesu na humkubali Yesu, huwezi kuwa Muislamu. Muislamu lazima amkubali Yesu na amwamini Yesu kama mtume wa Mungu, na andiko ndio limesema hivyo. Sisi tunachokataza ni kuamini Yesu ndiyo Mungu, hiyo ndio tunakataa.
Yesu ndiyo Mungu. Maanake katika Ufunuo 22, Ufunuo 22 kuanzia mstari wa 15.
Sasa unaona kumbe una malaria.
Hapana.
Ufunuo 22.
Sasa ngoja kidogo, kidogo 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 kidogo.
Nisomee Ufunuo 22. Yes.
Hii andiko, subiri kidogo, subiri kidogo.
Nisomee Ufunuo 22. Na nasubiri.
Hii andiko inayosema Yesu ni mtume wa Mungu, unakubaliana nayo, unakataa?
Kuna uwezekano nikatae kukubaliana nayo, manake Biblia ni kubwa. Kuna uwezekano umekoti hizo na ukazielewa kulingana na vile umesomewa, umefundishwa sheria.
Andiko sio vile nimeelewa, sio vile nimeelewa.
Yes.
Andiko imesema mtafakarini sana Yesu mtume wa Mungu, Yesu mtume. Sasa huyu Yesu ameitwa mtume, wewe unasema ni Mungu. Nikuulize swali ndogo, swali ndogo kidogo, swali ndogo.
Sasa wacha niulize. Yes.
Si umesema Yesu ni Mungu na Yesu ndo mwana wa Mungu?
Yes. Manake
Ngoja, ngoja, ngoja. Sio maana yake. Na Yesu ndo mwana wa Mungu.
yeah.
Oh. Kwa hivyo subiri, Yesu ndiyo Mungu na ni mwana wa Mungu bado.
Manake wako katika utatu.
Nauliza hivi, hatuko kwa utatu, tuko kwa Mungu mmoja, ambaye huyo Mungu mmoja umesema ni nani? Huyo Mungu mmoja ni nani?
Huyu ndiyo Yesu Kristo,
Na huyu Yesu ambaye ni huyo Mungu mmoja
tena ndiyo Roho Mtakatifu.
na ndiye mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu nani wakati yeye ndo Mungu?
Yeye alikuwepo tangu mwanzo na yeye ndiye alikuja tena.
Sijauliza hivyo, nasema hivi, ikiwa yeye ni Mungu, ni mwana wa Mungu yupi wakati yeye ndo Mungu? Can you be the son of yourself?
Yeah.
Yeah, can you be the son of yourself?
Sasa ndio maana yake.
Nauliza hivi, can you be the son of yourself? Unaweza kujizaa?
Of course.
Hiyo ni mpya hiyo. Hiyo ni confusion. Hiyo ni confusion of the day. Sasa kumbe wewe hujazaliwa na babako, umejizaa.
Si baba akisha.
Nasema hivi, wewe hujazaliwa na babako, umejizaa.
Nilizaliwa na baba.
Kumbe hujajizaa.
Mimi ni damu ya baba.
Lakini hujajizaa.
Aliyenizaa ni mama.
Lakini hujajizaa wewe. Umezaliwa na mama. Swali sasa, huyu Yesu alikuwa na mama? Alikuwa na mama?
Yes.
Na ni Mungu. Kwa hivyo kuna mama ya Mungu.
Mariamu alimbeba Yesu kama chombo tu.
Nipe story.
Na vile alivyobeba kama chombo, yeye alikuwa tu kama chombo bikira.
Hadithi, hadithi. Alibeba tu.
Kama chombo.
Oh, akazaa.
Na akamzaa.
Akimzaa anamuita nani? Mwanangu.
Akamuita mwanangu.
Mwanangu.
Lakini baadaye, yes.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Huyu ambaye anamuita mwanangu, si ndio umesema ni Mungu? Oh, kwa hivyo Mungu ni mwana wa Mariamu.
Kuna uwezekano manake yeye alikuja kwa njia ya mwanadamu ili azibebe dhambi zetu.
Haya, nyingine. Nyingine. Yesu si amekaa ndani ya tumbo ya Mariamu?
Yes.
Yuko ndani. Na Mariamu si ni binadamu? Si anafaa kuabudu Mungu? Si anafaa kuabudu Mungu?
Yafaa kwa sababu alikuwa chombo.
Nasema hivi, Yesu ambaye ni Mungu yuko ndani ya tumbo ya Mariamu, si ndio?
Yes.
Anasubiri azaliwe, si ni kweli?
Yes.
Mariamu ambaye ni mjamzito na anafaa kuabudu Mungu, Mungu wake ambaye anafaa kuabudu yuko ndani ya tumbo yake, si ni kweli? Angemeza ile red card na Mungu yuko ndani, aabort huyo mtoto akufe huko ndani, wewe ungepata Mungu?
Sasa Mungu hangekubali hayo yatendeke, manake alimtoa awe chombo cha kuja kubeba dhambi ya mwanadamu.
Swali la kuuliza ndogo tena, wewe hujabeba mimba ya Yesu, si ni kweli?
Yes.
Wewe hujabeba, aliyebeba ni Mariamu, si ni kweli?
Bibi. Yes.
Uchungu wa mwana ajuae nani?
Ni mama.
Huyu mama akisema mtoto yangu asiabudiwe, asifanywe Mungu, wewe utapata Mungu?
Sasa angekuwa na wewe uwezo wa kusema unayoyasema.
Nasema hivi, hujanielewa. Huyu mama si ameshika mtoto? Huyu mama si ameshika mtoto? Huyo mtoto si ni wake?
Ni wake.
Akisema mtoto wangu msimwangalie, mna haki ya kuangalia yeye?
Kwa nini amfiche?
Akiondoka nayo, ngoja, akiondoka nayo tutapata mtoto mwingine, si ameenda nayo? Mariamu akisema huyu Yesu nimebeba yeye miezi 9, hamkunisaidia Wakristo. Huyu mtoto yangu msiabudu yeye, Msifanye yeye Mungu.
Kitu ninachokielewa kimoja ni kwamba Yesu yeye hakuwa mwanadamu wa kawaida.
Alikuwa mwanadamu aina gani?
Yeye alikuwa roho, naye alikuja kubeba dhambi za wanadamu ambao alikuja ili afe pale msalabani.
Nasema hivi short and clear.
Yes.
Is Jesus God or son of God?
Ndio maana yake nilitaka mnisomee Ufunuo 22 kuanzia mstari wa 13.
Swali nimeuliza hivi, very clear question. Is Jesus God or son of God?
Ako on both sides. Yeah. He was God, he was spirit, he was son. Trinity in God.
Yote. Son of which God? Wakati ndio ngoja nauliza, haya tujadili.
Yeye alikuwa ni Mungu, tena alikuwa roho, tena alikuwa mwana katika utatu.
Yeye ni mwana wa Mungu yupi? Wakati yeye ndio Mungu.
Yeah. Wakati dunia inaumbwa alikuwepo.
Nasema hivi, hujanielewa.
Biblia kulingana na vile inanieleza.
Nasema hivi, mimi ni mwana wa baba yangu anaitwa Mahmud. Mimi naitwa Anwar. Nikiulizwa mwana wa nani, nasema Mahmud. Si ni kweli? Kwa sababu mimi ni mwana wa nani?
Wa Mahamud, yes.
Wa Mahmud. Si umesema Yesu ni mwana wa Mungu?
Yes.
Ni mwana wa Mungu yupi wakati yeye ndiyo Mungu?
Unajua kulingana na mafundisho ya psychologically yenye unafundisha na physically, yale unayofunza yako sawa.
Yako sawa?
Yako sawa. Na kuunga mkono mara 100.
Wakristo mnasikia maneno?
Lakini lakini yako sawa.
Yako sawa.
Lakini tukikuja upande wa kiroho, hapa ndio inaleta shida ya kwamba Yesu alikuja kwa njia kama roho na akachukua mwili wa kibinadamu ili naye awe anabeba dhambi zetu kama wanadamu pale msalabani.
Haya. Swali. Hiyo hiyo ya kiroho roho, hiyo hiyo ya kiroho. Si unaamini Yesu ndio Mungu kiroho?
Ya
Mungu anakufa?
yeye ilifaa
Mungu hataki ya story ya merry go round. Mungu hufa?
ilipasa auliwe ili abebe dhambi zetu.
Sijasema hivyo. Nauliza hivi, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi huwa anakufa? Hafi. Sawa?
Hapo hata kidogo. Na sasa alifufuka.
Haya, sawa. Yesu alikufa?
Alifufuka.
Sijauliza alifanya nini.
Alikufa.
Hii baada ya kufa ndo alifufuka, si ni kweli? Yesu alikufa.
Alikufa.
Wakati Yesu ni Mungu na amekufa. Amekufa kabisa. Mumeweka yeye kaburini.
Alilala
Nasema hivi, yuko kaburini bado hajafufuka, ako 3 days kaburini amekufa.
Yes. Yes.
Kabisa finish. Bado hajafufuka. Hiyo 3 days mulikuwa godless.
Hatukuwa godless, manake tulikuwa tunangojea unabii utimie.
Ako wapi sema amekufa? Nauliza hivi.
Si ni unabii wa Musa wa kina nani ilikuwa inatimia.
Nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi.
Sema.
Si Yesu amekufa na ndio Mungu. Na hii period bado hajafufuka 3 days. Hiyo 3 days nani alikuwa anatawala ulimwengu wakati Mungu amekufa?
Roho.
Eh?
Roho.
Roho.
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
Yeah.
Kwa hivyo sio Yesu. Kwa hivyo roho wa Mungu sio Yesu.
Roho ilikuwa ni mwili. Kuna tofauti, nielewe ndugu yangu. Jina Yesu ni jina la kawaida kwao inasaita Yesu, ama kwa sababu ile jina liko common sahi. Lakini kulikuwa na nguvu ndani ya jina Kristo.
Sasa nisikize basi. Sasa nisikize.
Yes.
Nakupa challenge.
Nipe hiyo challenge.
Nipe hiyo simu ya Sten hapa. Nimpe challenge. Iletwe hii simu. Hata mimi mwenyewe naichukua.
Nipe hapa.
Hii maneno tunamaliza leo. Hii story inaisha leo hii.
Amina.
Hii ni simu ya Sten. S10. Na niko na funguo ya gari pale.
Yes.
Nakupa simu na funguo ya gari hii hapa. Na nakuwekea hapa. Unachukua tu unajibu hii swali.
Na hata sasa hivi nikipigwa
Nisikizeni Wakristo, nauliza swali. Swali yangu inatoka kwa verse ya Mwanzo 35:11. Soma. Sikiza swali 35:11.
Mwanzo 35:11 Mwanzo.
Sikizeni Wakristo, ile swali nauliza, akijibu hiyo simu S10 aweke mfukoni. Na nyinyi ndio witness. Ama mko witness?
Huyu jamaa anaweza akajibu na akaenda na gari yetu bana.
Aende na gari na namuongezea na viatu pia.
Wewe. Hai.
Soma hiyo.
Hai, inasema hivi. 35 verse 1 Verse 11.
Verse 11.
Wewe ujue ni mchungaji, hiyo sauti unasikia.
Sasa.
Haya.
Hiyo ajibu na sisi umati Muhammad tuna ilmu, anajibu hiyo.
Huyu ni mhubiri bana.
Huyo hata baba ya kanisa yake hawezi jibu. Wewe unasema yeye.
Wacha yeye.
Wacha yeye, hata yule aliyemfundisha.
Asante sana. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu.
Mungu
Mimi ni Mungu mwenye enzi.
Msikia maneno eh? Mungu anaongea. Anasema mimi Ni Mungu Mwenyezi. Mimi ni Mungu Mwenyezi.
Mwenyezi.
Leta aya ndani ya Injili 4, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Yesu anasema mimi ni Mungu Mwenyezi. Uchukue simu mpe.
Haya, ndio hii. Hata inapigwa, inafaa unafaa upokee hiyo simu yako.
Upokee simu ni yako sasa.
Ni yako upokee.
Mpatie.
Haya.
Umesikia? Mungu anasema mimi ni Mungu Mwenyezi. Mimi ni Mungu mwenye enzi. Yaani mimi ni Mwenyezi Mungu, sawa eh? Nipe verse moja tu. Yesu anasema mimi ni Mungu Mwenyezi. Leta.
Yohana 14.
Soma. Iseme tu mimi ni Mungu, statement tatu tu.
Yohana 14 ngapi?
Mimi ni Mungu Mwenyezi.
14:6.
Mimi ni Mungu Mwenyezi. Statement tatu tu, word tatu tu. Mimi ni Mungu Mwenyezi. Leta.
Haya.
Huyo akijibu tu atoe haya. Yesu anasema mimi ni Mungu Mwenyezi. Chukua simu. Toa.
Yaani mimi Yesu ni Mungu Mwenyezi.
Ni Mungu Mwenyezi.
Ai, babu.
Atoa hiyo. Atoa. Msamee labda imeandikwa, labda imeandikwa.
Hiyo hata kwa ndoto upati. Ngapi ngapi?
Rafiki yangu, nakupa mpaka na chaja.
14 nimetoa. Nianzie hapo. Haya.
Nakupa mpaka mwalimu akijibu hiyo nampa mpaka chaja.
Taja.
Asije akasema simu haina moto.
Hii stand tulinunua leo shilingi 10,000 na kitu.
Mpya. Na achukua hiyo.
Tunakupatia. Hata hizi ndio vitu zake hizi.
Hizo hapo.
Earphones ndio hizi ndio microphone zake tunakupatia.
Chukua hiyo. Ni mnasingizia Yesu wakati hajawahi sema. Ai! Hata kama ni kusingizia iendagi hivyo my friend.
Yohana 14:1 ameanza waanzie kwenyewe. Ndio naanzia kwenyewe.
Hapo ndo kuna operation.
Inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu,
Mnamwamini Mungu.
niamini na mimi.
Subiri kidogo, mpatie kidogo kabla tusonge mbele.
Anayo.
Yesu anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Yes.
Kwa hivyo kuna Mungu na nani?
Na Yesu.
Kumbe Yesu si nani? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Yaani anatoa yeye verse na anajimaliza. Yaani una commit suicide.
Hey.
Yaani yeye ndiye anatoa verse na hata badala ya kumtetea inagonga yeye. Ai!
Anasema tuendelee.
Sasa hiyo sielewa, songe mbele. Hii imenimaliza. Sasa nione kama nitapona mbele ya safari. Haya, endelea.
Inasema
Swali yangu iko pale pale. Waislamu, nimeuliza sijauliza?
baba, hii swali ni ngumu. Hata yule anaitwa Baba Mtakatifu hawezi jibu.
Hawezi jibu.
Kwa hivyo hakuna haja, mfundishe tu.
Oh, basi nipe simu yangu kama ni hivyo.
Shika simu yako.
Nichukue simu. Hebu mpatie hebu. Unasema?
Ilipigwa na alikataa kupokea.
Hebu nichukue simu. Nichukue tu.
Asante sana.
Nichukue tu. Nichukue tu. Anasema hiyo jibu sina, chukua hiyo simu.
Asante sana.
Usinisumbue.
Asikiza mchungaji, andiko ni yako. Msifadhaike moyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Kweli.
Kama si hivyo, ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Kweli.
Basi mimi niendako na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Basi. Hiyo story ni ndefu baba. Mpe hebu.
Anayo.
Ngoja, mpatie. Baba, sikutaka story ndefu. Si nimetoa 35:11 mwanzo.
Yes.
Mungu anasema mimi ni Mungu Mwenyezi. Sawa eh? Mwenyezi Mungu anasema. Mungu akasema mimi ni Mungu Mwenyezi. Sawa eh?
Ndio.
Nikakwambia nipe verse ndani ya Injili 4 Yesu aseme the similar wording, aseme mimi ni Mungu Mwenyezi. Ndio Yesu akuwe Mungu Mwenyezi. Yaani akuwe Mwenyezi Mungu.
Hata hiyo haiko.
Iko ama hakuna?
Hiyo haiko.
Waislamu takbir! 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 Inabaki haki. Walaqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa Masih ibn Maryam. Unakosea kusema Isa ndio Mwenyezi Mungu, Yesu ndio Mwenyezi Mungu wakati hakusema.
Kusema
Yaani wewe ndio unamsemea wakati yeye mwenyewe duniani amekaa 32 years hajawahi kusema mimi ni Mwenyezi Mungu, hajawahi.
Wewe umekuja karne ya 21, 21st century, mwaka 2023, unasema Yesu ni Mwenyezi Mungu wakati hajasema. Hiyo sasa si ni kumsingizia? Ameinua mkono kama traffic. Mpatie.
Anasema kuna swali amekuza, anataka kupeana. Haya.
Mpatie hebu. Una swali sahihi?
Niko na swali.
Uliza.
Haya mafundisho yenu, je, yana hali ya kutaka watu wengine wapate ushindi ama kuelewana, watu wajue ukweli?
Hii ni kuelewana, hakuna ushindi. Kuelewa tu, tunataka mtu aelewe.
Kuelewa Biblia na Kiislamu.
Kwa sababu hata Yesu wakati wake aliulizwa swali na yeye akamwambia hata mimi nawauliza swali.
Ndio. Yes.
Si walimuuliza na yeye akawauliza.
Akawauliza.
Katika kuulizana jibu inatokea, si ni kweli eh?
Ndio.
Hii kuulizana ni faida ya watu nje. Umeelewa vizuri eh?
Nakupata.
Kuchallengeana. Kwa sababu hiyo challenge yangu leo ungepata verse inasema Yesu anasema mimi ni Mwenyezi Mungu, ningekuwa nimefail. Si ni kweli?
Ni kweli.
Ungechukua simu na imani yako ingekuwa ni ya kweli na ungetembea kifua mbele. Lakini hakuna. Sasa mwenye sasa anatembea kifua mbele ni Muislamu. Umeelewa vizuri eh? Wewe acha simu, ungeweka tu chaja ningeenda nayo kitambo. Umeelewa vizuri? Acha simu, simu ni kubwa. Jaribu kuweka hiyo koti hapo niulize swali uone kama sitajibu. Najibu na naenda nayo. Na sivai napatia maskini. Patie yule naye aulize. Patie yule.
Mchungaji
Mchungaji amefurahi. Silimu, Uislamu ndio hii.
anakimbia hapa.
Rafiki yangu na swali.
Niko na swali.
Uliza. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa David.
David, uliza swali.
Swali langu linakuja hivi.
Ehe.
Sisi tunaamini Yesu.
Naam.
Tuko na matendo ambayo tulikuwa anafanya ambayo inafanya tumwamini.
Ehe. Naam.
So na nyinyi mnaamini Muhammad.
Yes.
So mnaweza niambia mahali penye Muhammad alifanya miujiza alafu alisaliwa na nani?
Naam. Yaani mahali Yesu Muhammad alifanya miujiza, amezaliwa na nani?
Yes. Yes.
Kwanza Muhammad amezaliwa na mama na baba, kama vile Musa na Ibrahim. Musa si amezaliwa mama na baba?
Yes.
Ibrahim si alizaliwa mama na baba?
Yes.
Ibrahim si ni baba wa imani? Musa si alipewa sheria na amri?
Yes.
Muhammad pia hivyo hivyo amezaliwa baba na mama. Baba yake anaitwa Abdullahi, mama yake anaitwa Amina. Umeelewa vizuri eh?
Elewa.
Kuna miujiza lakini haikuwa priority. Amefanya miujiza mingi, lakini miracle haikuwa priority ya Muhammad. Lau miracle ingekuwa priority, inge work with the previous prophets. Yesu si alifanya miujiza?
Alifanya.
Si watu walimkataa na miujiza yake? Ama hawakumkataa?
Walikuwa Wayahudi.
Si walimkataa lakini?
Walimkataa.
Na si waliona?
Waliona.
Hata Musa si alifanya miujiza?
Alifanya.
Na si watu walimkataa? Kwa hivyo hata Muhammad angefanya miujiza, still wangemkataa, kwa sababu miujiza sio kriteria ya kumjua mtu ni mkweli, sio. Hata shetani anafanya miujiza. Mtume amepewa Qur'an yenye ujumbe na information ambayo hupati kokote isipokuwa kwa Mungu. Sheria na amri na hukumu, mwongozo.
Swali lingine, wapi ambalo imeandikwa tumwamini Muhammad?
Ehe. Oh, 3:31 Qur'ani.
31. Allahu Akbar. Wapi?
Kwanza ngoja mpatie. Unampenda Mungu?
Nampenda.
Unampenda Mungu kweli?
Yes.
Wakristo wangapi wanampenda Mungu? Mkono juu. Wakristo wanampenda Mungu mkono juu. Haya, shukisheni. Waislamu wanampenda Mungu? Haya, chini. Muhammad unasemaje? Wale wanapenda Mungu unasemaje? 3:31. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
31. Fattabi'uni yuhibbukum Allah. Haina shida.
Soma hiyo 3. Sema.
Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Muhammad anaambiwa aseme, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi fuateni Muhammad.
basi nifateni. Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakusameheni madhambi zenu.
Mkifuata Muhammad atakupendeni Mwenyezi Mungu. Mpe. Unasikia maneno vile iko clear.
Anayo.
Ikiwa unapenda Mungu, fuata Muhammad, Mungu atakupenda. Na akishakupenda anakusamehe madhambi zako. Kwa hivyo ili Mungu akupende, mapenzi yako isiende na bure. Ni kama unapenda msichana na hakupendi, kuna faida? Kuna faida?
Kuna faida.
Kwa hivyo na yeye paka akupende, si ni kweli? Sasa ikiwa unapenda Mungu, Mungu hawezi kukupenda mpaka ufuate Muhammad. Ukifuata Muhammad inakuwa equal, anakupenda kama ulivyompenda na anakusamehe madhambi zako.
Imeandikwa wapi kwa Biblia?
Kwenye Biblia imefutwa.
Ilifutwa.
Wapi?
Oh, nataka nini ilifutwa aje? Mpe huyo dibaji. Moja moja.
Dibaji.
Anauliza mlijuaje ilifutwa?
Ati ni wapi?
Anauliza mlijuaje ilifutwa? Sikiliza.
Ilifutwa kitambo sana.
Hiyo ilifutwa, kama ingeandikwa nafikiri ungebaki. Sikiza hiyo sasa, hapo ndio ilifutiwa.
Tunaambiwa kazi ya kufuta yenyewe ilikuwa kazi ngumu.
Sasa ilikuwa
Na inasema hiyo kazi yenyewe
Hiyo kazi yenyewe ya kutengeneza hii Biblia haikuwa kazi rahisi.
haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Endelea.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova,
Kwa mfano, Litaandikwa Jehova, Hata jina ya Mungu walikuwa wanafikiria tuandike ile kweli ama ile urongo.
Mwenyezi Mungu.
Hata tuandike ile tunataka.
Kidogo kuchanganya changanya.
Endelea.
Au Bwana Mungu litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalumu juu ya neno hilo.
Au Bwana Mungu. Sikiliza sasa, endelea.
Pia maendelezo ya majina yote ya watu
Maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali, majina ya watu na mahali.
na ya mahali,
Na Muhammad ni mtu ama si mtu? Ni mtu. Majina ya watu na ya mahali. Endelea.
Na ile kusema ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena,
Lazima yafikiriwe upya. Kwa hivyo wakiona jina Muhammad wanafikiria hii tufanyaje hii sasa hii? Hii itoa. Endelea.
na mengine kutengenezwa.
Unaona walitengeza ingine.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana.
Unaona sasa hiyo kazi yenyewe ilikuwa si rahisi, mpatie.
Kwa sababu ya hayo, kwa sababu yako majina zaidi ya watu 3,500.
Unaona?
Tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kitawekwa maagano mapya au agano jipya anayo.
Kwa hivyo kila kitu ilikuwa ni kutengeneza tengeneza.
Ilikuwa inafikiriwa fikiriwa.
Majina ya watu.
Kuna swali lingine.
Haya, leta.
Uliza.
Hii umeelewa?
Hii ameelewa. Uliza.
Leta ingine.
Mnasema walifuta Muhammad. Inamaanisha Muhammad hakuwa kwa maana, kwa sababu kwa nini wakufuta wakina Abraham?
Walipofuta, sikiza sasa, walipofuta Mungu akaleta Qur'an. Umeelewa vizuri eh? Kwa nini ameleta Qur'an? Ili kuonyesha walifuta. Mungu angenyamazia hatungejua. Mungu hakunyamazia, akaleta another book. Si the previous one waliharibu. Si kuna New King James Version. Sikiza, si kuna New King James Version. Ile old ilienda wapi? Kwani maneno ya Mungu inakuanga na old na New King James Version? Kisha zinaitwa King James Version. Mbona haikuitwa God's Version? Si according to King James. Why is it according to God?
Kwa nini mtanisomea basi? Yenye na support Muhammad na nitaamini aje?
Ilifutwa hiyo, hiyo ilifutwa. Si wameandika hapa, wamesema tulifuta majina ya watu.
Majina 3,500
3,600 imefutwa.
Ai,
Ilibaki moja tu.
Amna
Nisikize, imebaki moja tu. Rafiki ya Muhammad ambaye anaitwa Umar.
ichasomwa kwa basi
Nikutolea Muhammad rafiki yake anaitwa Umar.
anaitwa Omar, iko hapa.
Nikutolee.
kwa Biblia.
Omari,
Omar khalifa wa Mtume.
iko hapa.
Some
1:16 18.
1:18. Ilikuwa kitabu gani baba?
Soma Nyakati 1:36.
Nyakati 1:36, mambo ya Nyakati.
Inasemaje?
Haya.
1:36.
1:36.
Kisha ukisoma 1:36 ukitaja jina ya Muhammad Umar, turudi ya Muhammad pia hapo.
Ya Muhammad hapo hapo.
Soma hiyo.
Asante sana.
1:36.
1:36.
Inasemaje? Sikiliza rafiki yangu.
Acha nitafute baba. 36 inasema hivi.
Inasemaje?
1:36 nimepata baba.
Sikiliza baba.
Wana wa Elifazi, Temani na Omari.
Temani Nani?
Omari.
Nani?
Omari.
Mpe. Ukisikia Omari jina ya Kiislamu.
ya Kiislamu.
Muhammad alikuwa na wanafunzi wanne, makhalifa wanne. Wa kwanza ni Abubakar, wa pili ni Omari. Wakaandika hiyo jina ya Omari na ya Muhammad Pia waliandika, lakini waliandika vibaya.
Waliandika
Nikuonyesha vile waliandika.
waliharibu spelling.
Nikuonyesha vile waliandika. Mpe.
Uone.
Nikuonyesha vile waliandika. Omari wameandika vizuri, lakini Muhammad walipiga kona. 16 rudi.
Inasema 16 na Marvadi na Msemari na Muhammadi.
Inasemaje? Na Muarfadi na Msemari na Mpe.
Mahamadi.
Mpe. Unaona Muhammad imeandikwa?
Ndio hii soma.
Imeandikwaje?
Muhammad.
Unaona sasa ile Omari wameandika vizuri.
Lakini hiyo wameharibu.
Hiyo wameandika Muhammadi.
Haya.
Unaona eh?
Wewe, mambo ya kudefend kaa huko, hapo una defend ati defend Christ.
Anasemaje?
Ati defend Christ bwana.
Mpatie, mpatie, mpatie adefend.
Haya, usiniambie kaa hapa.
Rafiki yangu kaa tu hapo, kaa kaa kaa. Kaa.
Wewe usikose kudefend Christ.
Mpatie adefend.
Haya, kaa chini.
Kaa chini kwanza. Kaa chini. Ampatie akisimama.
Ata defend akisimama.
Ata defend 1 minute kisha niongee na Waislamu.
Haya.
Mpatie. Huyu ameona Omari na Muhammad. Unasemaje baba? Unaitwa nani? Kwanza umekuja mbio. Ameona haki, mwache.
Ningependa kwanza tuombe dakika moja.
Ngoja kabla uombe wacha mpe.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, I come before your presence, O Lord. I pray, O Lord, that Father, Lord, anything that I've committed, Father, forgive me.
Hiyo imani kubwa.
And I am praying, O my Father, even as I stand here to defend your name, O Lord, I am praying, O my Father, that, Lord, you are going to use me to speak through me, O Lord, that, Father, your name will not be put to shame, O my Father. Dear Lord, I am praying, O Lord, that you work through me, that every word that I speak, O Lord, I believe that it will come from you, O my Father, that, Lord, I will defend your name in the mighty name of Jesus Christ. Amen.
Haya.
Hata nikuongea dakika moja.
Haya rafiki yangu, ngoja kidogo. Umeongea. Sasa ngoja kidogo. Kidogo. Nataka niongee na Waislamu 1 minute kisha uongee, sawa? I want to talk to with Muslims.
Ningependa kuongea dakika moja kwa sababu masaa inaisha na najua nikifunga mnafunga.
Sawa, bado utaongea, wacha niongee na Waislamu.
So, I would like this. Hata niwaambie neno moja. Neno moja tu.
Unaweza kuangalia baba. Unaitwa nani kwanza?
Neno moja.
Unaitwa nani?
Jina langu ni David Gitonga, nimeokoka na Yesu ni Kristo wa Bwana wa maisha yangu.
David. David. Sawa. David, David.
Na ningependa kuongea dakika moja, dakika moja kwa sababu neno la Mungu ni la ukweli.
David, nisikize basi, nisikize basi. David. Utaongea, utaongea. David, tuwe na discipline, discipline kidogo. Discipline kidogo.
Sawa sawa.
Umekuja kwanza kuchelewa, hatuna shida.
Neno la ndio kweli, lakini singekaa hapa kwa sababu moyoni mwangu niko na uzito, lazima ni defend neno la Mungu.
Hatuna shida. Ngoja kidogo. Unaweza kuja mapema kesho. Ngoja, kesho unaweza kuja mapema. Kidogo, sawa. Unaweza kuja mapema.
Wacha niongee dakika moja.
Kwani unielewe David?
Sawa sawa. So, neno la Mungu ni moja.
Mwache.
In John chapter 1 verse 1. Wacha nisome hiyo neno dakika moja.
Si akusomea yule.
John chapter 1 verse 1 inasema hivi. In the beginning, before all time, was the Word, and the Word was with God, and God was, and the Word was God, and God himself.
Akusomea. And the word of God and the word the word. Bas.
Nilikuwa nasikia discussion yenyu a bit while, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
God the Holy Spirit. Wewe unaamini gani?
Mliwauliza maswali nini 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 nini, but hata niseme hivi.
Wewe unasemaje?
Indeed, it is true, the word of God is alive, the word of God is real, the word of God is true. That indeed there is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Nikuulize swali. Can I ask you a question? Can I ask you a question? Can I ask you? Can I ask you a question?
And let me tell you something.
Nikuulize swali.
Yeah, I know the question that you want to ask.
Okay, can you ask me a question?
And this is, I will not ask you a question. I will not ask you a question.
Niulize swali.
I'm coming here to defend the word of God.
Okay, do you have a time?
Sawa sawa.
Do you have time?
And let me just one statement.
Mwalimu, hebu chukua mic kidogo. Basi kidogo basi, dakika moja basi.
That God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Dakika moja basi, kuja kesho mapema. Dakika moja kesho.
I will not stay here and
Tulia kidogo basi, kaa chini pale basi. Kaa basi. Kaa tukupe time mic, kaa chini pale. Kuja kesho mapema saa 9. Can you come mapema? Kuja mapema. Come defend at saa 10. Kuja saa 10 kesho mapema. Mapema kuja udefend. Waislam takbir. Takbir. Wama alaina illa albalagh almubin. Kinachomuuma ni mtu kusilimu. Huyu amesilimu ndio anamuuma, kaa chini basi, haina tatizo. Waislamu, mimi naongea na nyinyi.